Nafikiri kuna tatizo kubwa kwenye kauli kati ya mwanaume na mwanamke.
Mhm.
Sisi watu wa Tanga tunaambiwaga sana ulimi ni nyama tamu. Yaani unapokuwa na mume au watu, kuna aina ya maongezi ambayo unaweza ukaongea na mtu, mtu akafurahia. Hata ukiwa umekasirika, kuna aina ya lugha ambayo unaweza ukaongea na mtu kutumia ulimi wako, mtu akajisikia yeye vibaya kwamba amekosea. Lakini kwenye ndoa nyingi au mahusiano mengi, ulimi ndo unavunja sana mahusiano hayo. Na unasababishwa na wote, siwezi kusema wanawake peke yao, lakini pia wanaume wengi wamekuwa na gubu la kulalama lalama hivi na vile, au kujiona mimi mwanaume utaniambia nini.
Mm. Mm. Mm.
Watu wa design hiyo tunaishi nao vipi katika jamii yetu inayotuzunguka, kama watu wako kwenye mahusiano au kwenye ndoa, au wanataka sasa ndo kuanzisha safari ya maisha pamoja?
Mm. Ni jambo kubwa ambalo umelizungumza, na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani akitueleza wanamume, anasema waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wanawake kwa kuwatendea yaliyokuwa mema.
Mm. Mm. Mm.
Katika hii kauli wafasiri wanasema ni musharaka, yani mume anaambiwa amtendee mema mke na mke anatakiwa amtendee mema mume.
Mm. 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 Mume.
Na katika huo wema mojawapo ni maneno.
Mm. Mm.
Ibn Abbas, mmoja wa fasiri, anasema yeye alikuwa kwa kauli hii ya Mwenyezi Mungu alikuwa akipenda kujipamba kwa ajili ya mkewe kama vile mke alivyokuwa akipenda kujipamba kwa ajili ya mumewe.
Mm.
Fasiri yake ni kwamba kama unataka mkeo awe msafi anukie, anza wewe kunukia kwa ajili yake.
Mm. Kama unataka mkeo awe safi anukie, anza wewe kunukia kwa ajili yake.
Hiyo ndo fasiri yake. Lakini pia kama unataka mkeo awe mkarimu, anza wewe kuwa mkarimu kwake.
Mm.
Kama wewe unataka mkeo awe na maneno mazuri, anza wewe kuwa na maneno mazuri kwake. Kwa hiyo hii ndio musharaka. Haiwezekani mume wewe unakoga kila siku, unamkoga mkeo kwa matusi, lakini unatamani mkeo akwambie maneno mazuri.
Mm.
Wewe ndugu wa mkeo hutaki kuwafanyia ukarimu, unatamani mama yako mzazi akija afanyiwe ukarimu.
Mm. Mm.
Hapana, hiyo sio ndoa. Kwa hiyo kama unapenda mkeo awe mkarimu, anza wewe ukarimu.
Mm. Mm.
Unapenda mkeo awe na maneno mazuri, anza wewe kuwa na maneno mazuri.
Anza wewe.
Vivyo hivyo mke, unapenda mumeo awe na maneno mazuri kwako, anza wewe kuwa na maneno mazuri kwake.
Mm. Mm. Lovey dovey.